Habari za muda huu na karibu tena katika kipindi cha Tunatekeleza, ikiwa hii ni ngwe mpya kabisa, ngwe ya mikoa ambayo iko Tanzania bara. Tumerudi tena. Kumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na ngwe hii na tulikuwa tunazungumza zaidi na wakuu wa mikoa na tulifanikiwa kupita katika mikoa yote ya Tanzania bara. Jina langu Eshe Muhidin. Tuna bahati kubwa ya kuanzia kanda ya kaskazini, hususan katika mkoa wa Tanga. Wanasema waja leo hakuna kuondoka. Naam, tumepita katika maeneo mbalimbali ambayo utaona katika wilaya au halmashauri za wilaya, miji na kuzungumza na watendaji kama kipindi kilivyolenga pamoja na wananchi. Tunataka zaidi kusikia kutoka huko, maana ngwe iliyopita tulikuwa tunazungumza na wakuu wa mikoa zaidi, lakini pia hatujawaacha hivi hivi wakuu wa mikoa, tutakuwa tunawapa nafasi ya mwisho kabisa kuzungumza, kutuambia kiujumla Tanga au mikoa wanayoiongoza ikoje katika maendeleo, wanakwenda na kasi awamu ya tano au wameachwa nyuma? Naam, aliyepata bahati ya kutufungulia ngwe hii ya mikoa si mwingine bali ni mkuu wa mkoa wa Tanga, Martin Shigela. Tumekutana tena.
Karibu sana na karibu sana Tanga.
Asante. Asante sana, nashukuru. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC kutoka Dar es Salaam pamoja na hapa Tanga, naitwa Eshe Muhidin, nasema tuwe sote. Na leo hii basi kipindi kinatokea Korogwe, katika wilaya ya Korogwe, lakini katika eneo la Korogwe mji wenyewe wanapaita. Mwaka jana tulizungumza mengi sana, lakini mwaka huu mengi yamezungumzwa na wananchi pamoja na watendaji wako. Kwa hiyo sisi hapa tutakuwa tunapitia machache kati ya yale mengi ambayo yamezungumzwa. Tuanze kwanza na swala ambalo ni muhimu sana, swala la maji. Nakumbuka mwaka jana ulizungumzia mikakati ambayo inafanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo yana matatizo makubwa ya maji, mathalan hapa Korogwe, Handeni, Muheza na Pangani, kuna miradi mikubwa. Mathalan umesema Muheza Tanga kulikuwa kuna mradi kama shilingi bilioni 2 hivi ambao unafadhiliwa na serikali kwa ajili ya kutoa maji Tanga jiji kupeleka Muheza. Hili limefikia wapi na katika maeneo mengine?
Nafarijika kukutana na nyinyi tena kwa mara nyingine, Daishi pamoja na crew nzima kutoka TBC, na wakaribisheni sana Tanga. Na kwa kweli sasa mnafanana na watu wa Tanga, na ukiona mashallah mambo mazuri, yani ni mwana Tanga hasa. Kwa hiyo tunawakaribisheni Tanga na tunafarijika tena kwa kuja. Mara mwisho tulizungumza swala la maendeleo. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Moja ya tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatukabili ni upatikanaji wa maji. Na maji inakuwa ni moja ya chanzo muhimu sana katika maendeleo, hasa kwenye viwanda, lakini pia hasa kwenye maendeleo na maisha ya Watanzania. Tunayo faraja kuona kwamba ule mradi ambao ulikuwa uko kwenye mchakato miaka miwili iliyopita, tayari mkandarasi alishapatikana, kazi nyingi zishafanyika, tuko kwenye zaidi ya 95%. Maji kuyatoa Pongwe kuyaleta katika mji wa Muheza. Kwa hiyo tutakuwa tunatatua tatizo la maji la muda mrefu. Lakini pia tulikuwa na tatizo la maji pale Pangani. Miundombinu iliyokuwepo ilikuwa imeharibika kwa kiwango kikubwa. Serikali ilitenga zaidi ya milioni 700 na mkataba ulisainiwa na ulisainiwa mbele ya mkutano wa hadhara pale Pangani mjini, na mkandarasi alishamaliza kazi yake. Kuna miundombinu mipya, maji sasa yanapatikana kwa uhakika. Kule Lushoto tulikuwa na tatizo la maji, miundombinu pia ilikuwa imechoka sana. Tunashukuru kwamba Mheshimiwa mbunge wa Lushoto mjini alikuja Tanga jiji, wakakaa na Tanga UWASA na mkandarasi wakasaini mkataba na mradi ule uko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Kwa hiyo tuna uhakika tatizo la maji linakwenda kupata suluhu ya kudumu kwenye awamu ya pili inayokuja, ambapo kuna fedha kutoka benki ya Exim ya India, na hii ni kwa sababu Rais Magufuli amefanya kazi nzuri ya kuvutia na kuwashawishi jamii ya Wahindi kukubali kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya kusaidia upatikanaji wa maji katika miji ya Pangani, mji wa Muheza, mji wa Korogwe, mji wa Lushoto, mji wa Pangani pamoja na Handeni na Handeni vijijini. Kwa hiyo tukikamilisha miradi na zaidi ya kama dola milioni 62 kwa ujumla, kwa hiyo itakuwa imetatua tatizo la maji kwa kiwango kikubwa. Na wananchi sasa watatumia muda mwingi zaidi, badala ya kutafuta maji watatumia muda mwingi zaidi katika kufanya shughuli zingine za kimaendeleo.
Umezungumzia hiyo miradi ambayo pia mwaka jana ulizungumzia, lakini kuna hili tatizo niseme la kitaifa la wakandarasi kukwamisha au kuchelewesha au kuhujumu miradi ya maji. Tanga hali ikoje?
Tanga tulikuwa na changamoto hiyo. Tulikuwa na changamoto ya miradi ya pale Mkata, kulikuwa na miradi ya kuchimba mabwawa.
Na ilikuwepo muda mrefu na tangu 2013 2014, na tulivyofika tulikuta kweli kwamba mkandarasi kwanza design haikueleweka, kwa maana kati ya consultant pamoja na mkandarasi hawakuwahi kukaa pamoja na kuelewana juu ya namna ya kutekeleza ule mradi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliyoifanya na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, nakumbuka kwamba Rais alifanya ziara, alitoa maelekezo na akatoa kipindi cha kuwasamehe, maanake walitakiwa kuanza kuchukuliwa hatua, lakini Rais akasema na wasamehe waje warekebishe makosa waliokuwa wameyatenda. Kwa hiyo tulifanya kikao na waziri alikuja, katibu mkuu wa maji alikuja, tukakaa na wakandarasi pamoja na consultant na halmashauri ya Handeni, wakadesign upya ili waweze kukamilisha yale mabwawa mawili. Nao faraja kuona kwamba mabwawa mawili yamefikia hatua nzuri ya ukamilishaji. Na bwawa ile moja la tatu tuliamua kuterminate mkataba ili tutafute mkandarasi ambaye atakuja kuchimba. Lakini hatua ya pili ilikuwa ni kuyasambaza maji. Kwa hiyo kulikuwa tayari kumeshajengwa baadhi ya miundombinu muhimu ya upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali ya makazi ya wananchi wetu. Na hatua iliyokuwa imefikiwa, tulikubaliana kwamba tuterminate mkataba kwa yule ambaye alikuwa anasambaza maji kwa kutumia miundombinu, halmashauri ichukue jukumu hilo sasa la kusambaza maji katika makazi ya wananchi ambako maji yanapatikana. Lakini la pili, tulikuwa na changamoto ya mradi wa maji kule Lushoto, kule Ngwero, na mradi huu una changamoto ya kimkataba kati ya mkandarasi, halmashauri, hasa kuhusiana na kodi ya VAT. Anasema mkandarasi kwamba VAT haikuwa pati ya mkataba na serikali haikuweza kusaini kwa sababu haikuwa sehemu ya mkataba, na mkandarasi anatakiwa alipe VAT kwa maana ni sehemu ya malipo au mapato ya serikali. Sasa hili tunalifanyia kazi. Nina uhakika kabisa kwamba tumeshalifikisha kwa waziri wa maji na tutakaa pamoja tuone namna ya kulitatua ili jambo hili limalizike na wananchi waweze kupata maji kwa haraka.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela nikiwa naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, akitufungulia pazia vizuri kabisa katika ngwe hii ya mikoa kwa mwaka 2019. Kwa kuwa tumeanza kuzungumzia maji, na sisi ziara yetu ilianzia Kilindi, kati ya moja ya wilaya za mkoa wa Tanga, basi hebu twende Kilindi, lakini tukitoka Kilindi tutakwenda Handeni, halmashauri ya wilaya pamoja na Handeni mji, nao tupate kusikia watendaji pamoja na wananchi wanazungumziaje kuhusu huduma mbalimbali za kijamii. Lakini tulipofika Kilindi tulipokelewa kwa shangwe, hasa katika ule mradi wa maji wa Jungu ambao unakidhi jamii ya Wamaasai. Walitupokea hivi.
Naitwa Gracian Makota, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilindi Tanga. Leo mmefika katika wilaya ya Kilindi, mmeonana na mradi mzuri mkubwa ambao umetekelezwa na serikali yetu, mradi wa Jungu Balang'a, na mradi huu unatekelezwa katika kata ya Kisangasa, vijiji vitatu vya Lekitinge, Jungu pamoja na Balang'a. Shukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu baada ya kuingia tu madarakani imeanza kuuendea kasi sana mradi huu na kuutekeleza. Tunashukuru, mradi una gharama ya shilingi 2.56 billion, lakini mpaka sasa hivi mkandarasi amepewa 1.4 billion pamoja na vitu vyote, lakini mkandarasi tunamshukuru sana kwa sababu anatekeleza mradi kama ambavyo serikali inamwagiza. Na tunavyozungumza hapa, wananchi wa wilaya ya Kilindi katika kata hii ya Kisangasa wanashangilia sana jinsi ambavyo serikali imewafanyia mambo makubwa, na kwao ni kama muujiza, kwa sababu walikuwa wanatembea kilomita 40 kwenda Kibirashi na kilomita 30 kwenda Kwediboma kwa ajili ya kupeleka mifugo. Na mradi huu unahudumia kaya 661 za kata hii ya Kisangasa na wananchi kama 3600. Lakini kubwa zaidi ambalo linatufurahisha wilaya yetu ni wilaya ya mifugo. Mifugo 16,000 inakunywa maji katika mradi huu wa maji. Lakini wakati wa hali ngumu tunapokea vile vile na wageni kutoka wilaya za jirani ambao wanakuja hapa kutoka wilaya nyingine, kutoka mkoa mwingine wa Manyara kuweza kuja kulisha mifugo yao katika bwawa hili. Bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji mwaka mzima. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu baada ya kuingia madarakani aliamua kutatua matatizo kwenye upande wa maji, afya na mambo mengine mengi sana. Kwetu sisi wilaya ya Kilindi tumeona miujiza, maji mengi tumepata, miradi mingi ambayo ilikuwa imesimama Mheshimiwa Rais amekuja kutupatia fedha na sasa inakwenda vizuri sana. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa TBC, muendelee kupita na kuona mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu, na muambie wananchi ili waweze kujua vile ambavyo serikali inawajali na kutatua matatizo yao. Mmeona leo Wamasai jinsi ambavyo walikuwa wanashangilia kuona maajabu ya kupata maji katika wilaya yetu ya Kilindi, hususan katika kata ya Kisangasa ambayo ilikuwa kama maajabu kuweza kuona maji yanatoka. Tunashukuru sana serikali yetu.
Kwa jina naitwa Baraka Katumo, ni mzaliwa wa kijiji cha Jungu. Tunashukuru na Rais wetu Jamhuri ya Muungano ametufanyia kutuchimbia bwawa. Tunashukuru sana, tulikuwa tunaenda kilomita karibu 10 na ngapi, sijui 14 kwenda kufuata maji. Ng'ombe zilikuwa inatolewa hapa kijijini saa 8 ndo zinafika kule saa 5 ya mchana. Na sasa hivi tunaishi kwa raha, watu hawana shida ya maji. Na kweli nyingine niongeze sehemu ya malisho. Kwenye kijiji hichi cha Jungu hakuna eneo ya kulisha mifugo. Wageni wametoka mikoa mbalimbali wamekuja huku, wamefika, poli yote imeshaisha. Kwa hiyo sisi tatizo lingine ni hilo. Ili tatizo la maji shatuondoka, sasa hivi tunashukuru kwa kweli serikali yetu.
Majina yangu naitwa Natai Leiyani. Inazungumza kwamba maji anatusaidia vizuri sana na tunashukuru kwa sababu hakutokea upungufu wowote wala shida. Tunaona kwamba bado kwa siku hizi ambayo tulipokuwa tumeanza kuhudumia mpaka hadi leo, tunashukuru sana na tunapenda kama ni msaada umetoka kwa rais, tunashukuru rais, umetufanyia kitu njema sana ambaye tunashukuru mpaka milele. Hii maji kama hakuwepo, tulikuwa tunachimba makisima. Tulikuwa tunachimba makisima, tunatumia nguvu kazi. Kutumia zile nguvu kazi, tunaweza kuwa tunapata maji kidogo ya. Alafu kule ambayo tulikuwa tunachimba maji ya chumvi. Kwa hiyo ng'ombe tunaweza kuwa tunakunywa leo, kesho ng'ombe hataki hiyo maji.
Mimi kwa jina naitwa Sembeta Seseni. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Jungu. Tunashukuru sana tulipopata maji hii, kwa sababu sasa hivi yani makundi yetu sasa hivi yani wanakunywa maji kwa raha na mapato ya maji, yani tunashukuru kwa sababu shirika alikuwa ametuokoa. Tunashukuru sana rais yetu ambayo aliyotupatia msaada huu, kwa sababu sasa hivi katika kijiji cha Jungu tumekuwa ni watu wa raha tu. Wakina mama walikuwa wanaumia sana kutumia maji kutoka Kodiboma kuleta paka Jungu, alikuwa ni kilomita mbali sana. Sasa hivi na sisi tunapata maji kwa raha. Tunashukuru sana rais yetu ambaye aliyotusaidia hii maji tupate, na sasa hivi mfugo yetu naye wako kabisa shwari kwa sababu hakuna mateso ya ukame.
Mimi kwa jina naitwa Kenneth Haule, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni. Unavyoona katika hii ofisi yetu ilivyo, ndio tulipoanzia hapa ilipoanza mamlaka, lakini kwa bahati nzuri serikali kuu imetusapoti, inatujengea ofisi, imeiona, na ile ofisi ina gharama ya shilingi mpaka itakapokamilika itagharimu shilingi bilioni 3.6, na tunajenga kwa kushirikiana na TBA. Lakini pia kama mlivyoona pale hospitali ya wilaya tunaendelea kuimarika. Hospitali hii tumekabidhiwa mwaka 2017, ilikuwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini tangu tuanze kuifanyia kazi sisi tumeboresha kidogo kutoka pale wenzetu walipoachia. Kwa mfano sasa pale hospitali ya wilaya kwa sasa hivi tunakusanya mapato kwa kutumia njia ya mfumo wa elektroniki. Lakini pia pale hospitali imepaona ni pafinyu kidogo, kwamba vitu vingi vimechanganyika kwa wakati mmoja pale, kwamba kuna maabara, kuna reception. Sasa tumeboresha tena pale. Tumeamua kujenga maabara pembeni mpya ya kisasa ambayo tumeianza mwaka huu wa fedha. Kwa awamu ya kwanza tumeshatumia karibu milioni 40. Na kwa bahati nzuri mradi ule uliweka jiwe la msingi na mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda fulani Tutaikamilisha. Na hospitali ile tunajenga kwa mapato ya ndani. Yaani kile tunachokusanya hospitali baada ya kuweka vizuri ile mfumo na mapato kuongezeka, kiasi kidogo tunatenga kwa ajili ya kujenga maabara. Halmashauri ya mji wa Handeni tunategemea sana masuala kwa njia ya kilimo cha uzalishaji wa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Na tunalima sana hapa mazao ya mahindi, lakini pia kuna uchimbaji wa madini, lakini pia kuna mazao ya biashara kama korosho tumeanza sasa, ufuta, alizeti, na kipato cha mwananchi wa Handeni sasa kinakuwa. Mji wa Handeni unakabiliwa sana na shida ya maji. Unakabiliwa na shida ya maji. Sasa tulipofika tulikuta hali sio nzuri sana ya maji. Kwa kiasi kikubwa halmashauri ya mji wa Handeni inategemea sana maji ya visima virefu, lakini pia inategemea vile vile mabwawa haya malambo ya kuchimba. Halmashauri ya mji wa Handeni, ile hospitali yetu inahudumia zaidi ya halmashauri tatu. Halmashauri ya mji wenyewe, lakini halmashauri ya wilaya ya Handeni ambayo haina nani, lakini kuna wagonjwa wengine ambao majirani wa halmashauri ya Kilindi nao tunawahudumia pale. Lakini utakuta pale tunakosa gari la wagonjwa. Huu ni mji. Sasa mji unapokuwa mji unahitaji kidogo nani, ule uzalishaji wa taka unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo unahitaji nyenzo mbalimbali ikiwemo magari, na lenyewe kidogo lina shida. Kwa umeme hapa halmashauri ya mji wa Handeni inapata umeme wa gridi ya taifa, lakini sio katika maeneo yote. Sisi hapa tuna mitaa 60, tuna kata 12 na tarafa moja. Katika hizi kata za mjini kama 4, 5, 6 zote zinapata umeme wa gridi ya taifa. Lakini pia huu mpango wa umeme wa REA umeenea katika mitaa mingi. Bado mitaa michache sana ambayo na yenyewe nafikiri imebaki kama mitaa 20 hivi katika mitaa 60 iliyopo, ambayo tunahakika kwamba kwenye mpango huu kwenye awamu inayofuata ya umeme wa REA basi nafikiri itakuwa covered. Serikali ya awamu ya 5 inafanya kazi kubwa sana. Inafanya kazi kubwa sana. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwamba bila sapoti ya kutosha hizi halmashauri zetu zingekuwa zina shida kidogo. Kwa niaba ya wananchi wa Handeni wote, lakini pia baraza langu la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni, lakini pia serikali kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye tunafanya kazi kwa kushirikiana sana. Naomba nishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya, na sisi tunamwahidi tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha kwamba
Naitwa Dr. Faisal Said, mganga mkuu halmashauri ya mji Handeni. Hospitali yetu ya wilaya ya Handeni ni moja kati ya hospitali 7 za wilaya zilizopo mkoani Tanga. Hospitali hii inahudumia wagonjwa zaidi ya 250 kwa siku, wagonjwa wa nje, na ina vitanda 151 vya kulaza wagonjwa. Pamoja na kuhudumia wananchi wa halmashauri ya mji wa Handeni, pia tunapokea wagonjwa kutoka halmashauri za jirani kama Handeni vijijini, Kilindi, Mvomero na wengine wanatoka Bagamoyo. Katika kuimarisha huduma za afya tumeongeza maradufu huduma za vipimo vya maabara. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeongeza mashine ya urine chemistry analyzer, tumeongeza mashine ya kupimia CD4, tumeongeza mashine ya Gene Expert, na kwa hivyo kupunguza rufaa ambazo tulikuwa tunapeleka hospitali ya mkoa au kupeleka Muhimbili kwa ajili ya kufanya vipimo. Vile vile tumeimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa ya ndani kwa kuongeza mashine ya ultrasound ambayo haikuwepo kabla. Katika kuimarisha huduma za maabara tuna jengo jipya la maabara ambalo tunalijenga. Kukamilika kwa jengo hili kutapunguza kwa kiasi kikubwa foleni ya wagonjwa katika eneo la OPD, lakini pia kupanua wigo wa kuongeza vipimo vingine ambavyo vinaweza vikafanyika katika jengo hili jipya. Vile vile katika matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi tumeongeza mashine ya cryotherapy ambayo hii inatumika kutibu zile dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama. Ili kuboresha mapato ya hospitali pamoja na Udhibiti wa fedha za makusanyo pamoja na udhibiti wa taarifa za hospitali, tumefunga mifumo ya kielektroniki ya kukusanya taarifa pamoja na mifumo ya kielektroniki ya makusanyo ya fedha za hospitali. Mfumo wa kielektroniki wa taarifa tunaotumia unaitwa Government of Tanzania Hospital Management Information System, ambao kwa kiasi kikubwa umepunguza msongamano wa wagonjwa kwenye OPD, kwa sababu taarifa zote za wagonjwa zinaingizwa kwa kutumia kompyuta, na kwa hivyo kupunguza muda ambao mgonjwa anatumia akiwa eneo la OPD. Lakini vile vile kudhibiti na kuhifadhi taarifa za wagonjwa. Udhibiti huu unakuwa ni wa hakika zaidi kwa sababu taarifa zao zinahifadhiwa kwenye kompyuta maalum. Kwa hivyo kwa sasa hospitali yetu haitumii mafaili ya wagonjwa katika eneo la OPD kabisa. Lakini vile vile tumeimarisha makusanyo ya hospitali ambapo kwa sasa tunatumia card ambayo inaitwa Hospital Card Payment, mfumo ambao tunatumia kwa kupitia benki ya CRDB, na wagonjwa wote wanatumia malipo kwa kutumia kadi. Malipo haya yanapofanyika, fedha hii inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya benki ya hospitali, na kwa hivyo tumedhibiti upotevu wa fedha pamoja na kupunguza mzigo ule ambao ulikuwa unawaelemea watumishi wa hospitali wa kukusanya fedha za mapato. Baada ya kufunga mifumo hii kuna faida nyingi zimepatikana, moja ikiwa ni kuongezeka kwa mapato ambapo makusanyo yale ya papo kwa papo yameongezeka kutoka milioni 10 mpaka sasa tunakusanya mpaka milioni 20 kwa mwezi. Lakini pia makusanyo ya bima ya afya yamepanda kutoka milioni 20 hadi kufikia milioni 30 kwa mwezi.
Zuberi Saidi Senkondo, kuja hapa toka Jumatatu nikapiga picha kwa ajili ya matatizo ya tumbo. Baada ya kupiga picha, basi majibu yaliyopatikana nimeambiwa nije leo Jumatano kwa ajili ya kuonana na wahusika wa upasuaji. Nimefika, nimepokelewa vizuri, nikapewa taarifa ya kwamba nije leo tena Jumatano, na leo tena ndio nimefika, lakini kwa taarifa kamili ni kwamba nimekuja na nimepokelewa vizuri.
Ninaitwa Gabriel Mshilo. Nimekuja hapa tangu asubuhi, lakini kwa huduma nilizoziona kwa kweli zinaridhisha sana, kwa sababu nimeweza kupokelewa na madaktari vizuri. Hata bima ya afya ambayo nilikuwa nayo nimeona huduma zimekwenda vizuri kabisa, na pia hata ule mfumo wa kupitia kwenye mtandao umekuwa ni mzuri zaidi, maana unaharakisha zaidi na unakuwa na uhakika. Kwa hiyo huduma kwa ujumla wake ni nzuri mno. Nashukuru madaktari kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya.
Mimi naitwa Musa Omar Tando, ni mkazi wa Handeni. Lakini nina tatizo moja labda nilikuwa naiomba serikali. Tumekuwa na wagonjwa wengi sana hapa wilayani kwetu Handeni. Huduma kwa kweli ni nzuri. Kwa hiyo kwenye upande wa madaktari wako vizuri, ila nilikuwa naomba serikali kama kuna uwezekano waongezewe madaktari kulingana na msongamano wa wagonjwa. Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Kwa jina naitwa Martha Ntumbo, ni mwalimu mstaafu. Kwa upande wa huduma za afya katika hospitali yetu, kwa kweli tunashukuru kwamba huduma tunapata kikamilifu. Mara chache tu kama kuna tatizo la mtandao ndio kidogo tunasumbuka, kwa sababu huwezi kupata dawa mpaka umeingizwa kwenye mtandao. Sasa kibinadamu tunalalamika kwa sababu hatujui yani faida ya huo mtandao, lakini huduma ni nzuri, hazina matatizo. Pengine tatizo kubwa maodini, wodi ya watoto na akina mama, kwa sababu ni moja moja zinafurika kiasi kwamba wakati mwingine hata kama unaumwa lakini unaomba kwa daktari kwamba nitakuwa ninakuja, kama sisi wa hapa mjini, kutokana na msongamano wa maodini.
Mimi naitwa Rashidi Mganga Nkomangu, mkazi wa wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga. Huduma ya afya yetu ya wilaya sio mbaya, ila utekelezaji unakuwa Mgumu kwa ajili ya madaktari hawatoshi. Tunaomba madaktari waongezwe kwa sababu msongamano ni mkubwa, halafu mpaka madaktari tuna watu wanaleteana hasira. Madaktari sio wabaya, ila ni kidogo na watu tuko wengi.
Mimi naitwa Gordon Gondwe, ni mkuu wa wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga. Sasa katika sisi katika wilaya yetu ya Handeni, cha kwanza tunafahamu kabisa serikali ya awamu ya tano imejipambanua kupitia Mheshimiwa Rais kwamba lazima tukusanye mapato, na hili ndio jambo la kwanza katika mambo mengi ambayo tunayafanya katika wilaya yetu, priority zetu za wilaya. Tunafanyaje Handeni? Kwa mfano, tunaendelea kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa mfano, katika maeneo ya Mkata pale tunaweka stendi kwa ajili ambayo tuweze kupata mapato. Kabuku vile vile, Segera tunaendelea kama kawaida. Lakini kubwa ni kwamba ni kusimamia matakwa ya kisheria. Kwa mfano, katika utoaji wa zile asilimia 4 4 2 tumekubaliana, kwa sababu hii ni sheria katika wilaya ya Handeni, kwamba kila mwezi kila halmashauri inapokusanya, mimi na halmashauri mbili, ya mji na ya wilaya, kwamba kila mwezi wanapokusanya wakurugenzi, tumekubaliana kwamba wanatenga ile asilimia 10. Kwa tusubiri mpaka miezi mitatu ipite, hapana. Kila mwezi fedha ambayo inaletwa inatengwa ile asilimia 10, mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu wake tunawapelekea wahitaji. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wetu wa wilaya kuhakikisha kwamba fedha hizi na sheria hii inatekelezwa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ili wananchi wetu waweze kunufaika na matunda ya serikali ya awamu ya tano na fedha hii ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais na halmashauri zetu ambazo bila riba. Na tumekubaliana kwamba wao wanapopewa hizo fedha, haya makundi tumeyajenga kama unavyoweza kuona kikundi hiki cha kina mama hapa, kwamba wana uwezo wa kupata ile fedha na waweze kuirudisha. Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto siku za nyuma, na hasa kwa watoto, kwa vijana wa kiume. Kina mama wenyewe wakipata fedha wamekuwa ngwana sana Handeni, huwa wanarudisha, na wapongeza sana kina mama wa Handeni, wanapata fedha wanarudisha. Lakini sasa tumeanza kwamba tunawawezesha kupata ufahamu, ile knowledge ya kwanza kwao, wajue kwamba fedha waliopata wao inatakiwa msaidie tena mtu mwingine, na ndio maana haina riba. Kwa hiyo ni njia moja wapo. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tunayasimamia kwa dhati, na kwamba viongozi wote wa Handeni tunasimamia hili kwa pamoja. Unajua, kwa kawaida wananchi huwa hawana matatizo. Matatizo ni sisi viongozi wenyewe, na huo ndio ukweli kabisa. Wananchi hawana matatizo. Sasa sisi tumefanyaje katika serikali ya awamu ya tano? Kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwanza sisi viongozi kwa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, wakuu wa idara, kwa pamoja watu tunagawana. Kwa mfano, utashangaa waulize kikundi Jipe Moyo hiki, wanamjua mkuu wa wilaya vizuri sana, wanamjua mkurugenzi vizuri sana, wanajua kwa idara vizuri sana. Kwa sababu gani? Tunakwenda kushirikiana nao kwa pamoja kwenye shughuli za maendeleo. Kama mimi mkuu wa wilaya navaa kaptura na kana na wananchi wangu wa Handeni. Kwa wakiona kama viongozi wamefika kule, kama wamekwenda kiongozi, na wao wanafanya wanatekeleza. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, wanasema kama kiongozi ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais, wameletwa na Mheshimiwa Rais wanakaa na sisi, kwa nini sisi tusifanye hivyo? Na ndio maana leo Jipe Moyo umeona amefikia hatua hiyo aliyofanya. Ndio maana madarasa yanakwenda vizuri, sijui na miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Hiyo ndio siri ambayo tumeifanya sisi Handeni. Na tumejiwekea sisi malengo Handeni kwamba kila Jumamosi sisi Handeni Msalagambo. Msalagambo ni neno ambalo liko huko Handeni Handeni, huku Tanga Tanga huku, ndio kwamba tunajitokeza kama wananchi kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi Jumamosi yoyote ile wananchi wanakusanyana, kama kuna mradi wa maendeleo kijijini hapo au kwenye kata hapo, wanakusanyika kuweza kufanya shughuli zao pamoja. Leo unaona jengo hili, wananchi hao wameshiriki kuchimba msingi hapa. Unayaona hapa hivi. Sasa hii Msalagambo kila mwananchi anafahamu. Kwa hiyo wao wananchi tunawaambia kwamba mkiwa na jambo kule chini, tukaribisheni. Tunaenda viongozi wote, wakuu wa idara wote, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kamati ya usalama. Sasa wakituona sisi na wao wamebadilika. Na ndipo hapo mimi nakwambia Wazigua wanafanya kazi, mtu asikwambie. Wameweza kulima miogo, mmeona mama zao wako hapa. Kwa hiyo tatizo nadhani kuna ombwe katikati tu la kwamba, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa wa Tanga na waziri wetu wa TAMISEMI kwa sababu ndio wanatuelekeza maelekezo haya. Na wanamuona rais anafanya kazi. Kwa hiyo wanafanya kazi hizi, wengi wanasema kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu, na sisi tunakwenda kule bila kuangalia kwamba mamlaka uliopewa ukayavaa kichwani, tunashuka nao kule chini. Na nakuhakikishia kwa kweli mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya kwenye hili nimejifunza, ukifanya nao kazi na wenyewe wanajua kufanya kazi na wewe.
Kama halmashauri imekuwa ikitekeleza sera, sheria na miongozo ya serikali katika masuala mazima ya kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Halmashauri inatakiwa ipeleke kwenye vikundi vya wajasiriamali 10% ya mapato ya ndani, lakini katika mgawanyo wa kwamba wakina mama 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Sasa katika kutekeleza hilo, halmashauri ikafanya uchambuzi wa vikundi vinavyofaa vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na hatimaye ikagundua kwamba wapo kina mama ambao wamejitoa katika kata hii ya Kitumbi ambao wako tayari kutekeleza sera ya serikali ya ujenzi wa viwanda. Na ukizingatia halmashauri ya wilaya ya Handeni katika muda wa miaka miwili iliyopita tumefanya hamasa kubwa ya kuhamasisha kilimo cha muhogo. Kilimo cha muhogo kwa ajili ya chakula, lakini baadaye tukaja kugundua muhogo ule unahitajika sana sokoni kwa maana ya zao la biashara. Sasa katika kukamilisha mnyororo wa thamani, kuongeza thamani mazao ya kilimo, tukaona kina mama hawa wako tayari, wana utayari wa kujengewa kiwanda kwa maana ya kupewa mkopo kwa ajili ya kujenga kiwanda. Kwa kupitia baraza la halmashauri tukaamua tuwakopeshe shilingi milioni 60 kwa ajili ya kuwasaidia kujenga kiwanda kwa ajili ya kuongeza thamani zao la muhogo pamoja na mazao mengine kama mahindi. Na ndiyo wazo sasa la kuandika andiko dogo, tunasema business plan ya kiwanda hiki ilipofanyika, kuona namna ambavyo kina mama wanaweza wakakiendesha hichi kiwanda, tukawakopesha, tukawasaidia ujenzi wa kiwanda kwa maana ufundi, taaluma kupitia kwa wahandisi wetu, wataalamu wetu wa ujenzi, kiwanda kikajengwa mpaka kwa hatua hii. Mwaka wa fedha uliopita, maana ya 18 2018 2019, tulitenga shilingi milioni 154 kutoka kwenye mapato ya ndani. Sasa kilichopatikana kwenye mapato ya ndani tumeweza kukopesha shilingi milioni 115 ambayo imekwenda kama 100% na zaidi kwa vikundi vya kina mama, wanawake na watu wenye ulemavu. Na mwaka huu 19 na 20 tumetenga kiasi hicho hicho tena, kwa sababu mapato yetu ni ile, yani kile kinachokusanywa 10% unaichukua unapeleka kwenye vikundi vya kina mama. Kwa miaka ya nyuma, kwa serikali ya awamu ya tano toka tumeanza, na hususan baada ya kuanza hii sheria mwaka jana 18 19, tumekopesha zaidi ya 100%. Kwa hiyo tumezidi hata kile kiwango ambacho serikali imeweka.
Kwa jina naitwa Clementina Nyoni, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kina Mama Jipe Moyo. Kikundi cha Kina Mama Jipe Moyo tulianza mwaka 2013 tukiwa mama wajasiriamali tunayojifanyia kazi za mikono za nyumbani. Mwaka 2013 hiyo hiyo tuliweza kufadhiliwa na shirika moja la DSW ambao ni mradi wa kina mama wa Woge. Tukawa tunashughulika na ujasiriamali wa kutengeneza batiki na shanga na nyungo. Sisi akina mama tulivyoanza hizo shughuli, kwa kuwa tunazitembeza mitaani, kijiji kiliweza kutujua kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya shughuli za maendeleo ya jamii kwa kufanya ujasiriamali. Na mama maendeleo alikatupa taarifa 2018 ya kwamba mmetunikiwa tuzo la kuweza kukopeshwa mkopo wa kujenga jengo na mashine na pamoja mtaongezea nguvu kazi zenu. Tuliitikia mwitikio, tukaletewa fomu, tukajaza zile fomu za mkopo wa awali, tulipewa milioni 11,719,100, tukazitendea kazi ya ujenzi wa jengo. Tukaufanyia kazi kuanza kujenga jengo mpaka tukafikia kwenye lenta. Tulivyofika kwenye lenta, kweli mkopo ukawa umeisha. Kweli tulivyoishiwa mfuko wetu wa kikundi, ikabidi tutume maombi tena kwenye halmashauri kwamba tumeishiwa, tunaomba msaada wa kuongezewa, kwa sababu jengo lilipofikia ni kwenye gebo, kuanzia visusi ambazo ni gebo na upauaji wa kununua mbao na mabati tukawa hatuna. Halmashauri ilitusikia tena kilio chetu, wakatuwezesha milioni 29,336,100. Hizo tukazifanyia kazi mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Ndani ya hizo fedha milioni 11 na milioni 29 tumenunua seti za mashine hizi kama mnavyoziona, ambazo ni mashine 7. Kwa kweli tunashukuru sana kiwanda kwa kukijenga, kimetupa mafanikio makubwa. Kwanza tumejulikana katika halmashauri na pili tumejulikana katika taifa. Tunamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kauli mbiu ya kwake ya kutoa mikopo kwa kina mama.
Kwa jina naitwa Lukia Ramazani Mahimbo. Mimi ni katibu wa kikundi cha Jipe Moyo. Kwa kweli mwenzangu alielezea kuhusu kwamba mna faida gani mmepata. Kuhusu faida bado, maana tusidanganye. Tunapata hela kidogo kidogo tu, lakini bado hatujapata lengo kwamba lengo hili hapa tunaweza tukapata kitu bado.
Ni hela kidogo kidogo tu, lakini za kawaida kama mafuta, maana hapa si hatuna umeme, tunatumia tochi kwa walinzi, tunatoa saa nyingine walinzi si tunalipa wenyewe mlinzi, maana hakuna hela ya mlinzi kule tulikuomba hela. Kitu kingine ni kwamba hivyo hivyo kabla japokuwa hela ni chache, lakini tunashukuru, tulikuwa hatuzipati kwamba tuna mashine ya kusaga, tulikuwa hatuna sisi. Lakini tangu tulivyopata hizi mashine tunazipata hizo hela ndogo ndogo, tulikuwa hatuzijui. Makopa tulikuwa tunayaona humu humu watu wanaanika makopa ya kienyeji, lakini hatujaona kwamba kuna mashine kama ile pale inakamua miogo, inafanya miogo, tulikuwa hatujaona, ndio tumeona sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kukopeshwa mikopo hii mpaka tupate hizi mashine, na sisi tukaona kwamba kumbe makopa mabichi yale pale yanaweza kusagwa yakakaushwa, sasa hivi tukapata unga. Ni shukrani tunazitoa kwa John Magufuli na wilayani kwetu kwamba ndugu zetu tunawashukuru sana wote ambao wameelekeza mambo hayo mpaka sisi hatufikie, tunawashukuru sana.
Mimi naitwa William Makufwe, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, na tupo tunasimamia sera na mikakati mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu, na leo tupo tunazungumzia swala zima la elimu. Halmashauri ya Handeni kama ilivyokuwa halmashauri zingine inatekeleza mikakati mbalimbali ya kuinua kiwango cha elimu. Kwa jambo la kwanza niseme namshukuru tu serikali ya awamu ya tano kwa namna ambavyo imewekeza katika elimu katika mkoa wetu wa Tanga na hususan wilaya yetu ya Handeni. Wilaya ya Handeni kimsingi katika historia yake kidogo miaka ya nyuma haikuwa vizuri sana katika sekta ya elimu, lakini sisi kama watendaji wa serikali ya awamu ya tano tumefika mwaka 2016 hapa tukaanza na mikakati kadhaa ya kuhakikisha kwamba elimu inapanda. Na moja ya mikakati tuliyohakikisha ni kwamba tupunguze kwanza tatizo la utoro, hasa ule utoro wa jumla. Kulikuwa na changamoto sana ya utoro wa jumla, na vile vile kulikuwa na changamoto ya wanafunzi kukatisha masomo. Utafiti uliofanywa na mradi unaitwa EP4R mwaka 2017 ulibaini kwamba kuna kitu kinaitwa pupil survival rate, kwa maana ya kwamba mtoto aliyeandikishwa kwa mfano darasa la kwanza mpaka anapomaliza darasa la saba baada ya miaka 7, uwezekano wa kumaliza darasa la saba mwaka 2016-17 ulikuwa ni asilimia 18. Lakini sisi kama wilaya tukaona hilo ni changamoto kubwa, kana kwamba basi watoto wengi wanakatishwa masomo kwa sababu mbalimbali, hali ya maisha, utoro wa moja kwa moja, masuala ya mimba. Lakini tukasema hapana, tubadilishe hiyo hali. Tulikuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba wazazi wanashiriki kamilifu katika masomo mazima ya watoto wao katika shule, kwenda shule, lakini vile vile wanafunzi wenyewe wanapenda shule. Tukaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba ili kuwavutia watoto kuhudhuria mashuleni, tuhakikishe wanapata huduma muhimu, na tulilenga moja kwa moja kwenye masuala mazima ya chakula, kwa sababu tuligundua kwamba kutokana na upungufu wa chakula kwenye familia, mtoto anajikuta shuleni hayupo na darasani hayupo. Kwa hiyo tukajitahidi kuhamasisha wazazi na shule kupitia elimu ya kujitegemea kulima. Ninaposema hapa, ninapozungumza hapa leo, shule zote za mkoa za halmashauri ya wilaya Handeni zinatoa chakula mlo mmoja kwa siku wakiwa shuleni. Hiyo imehamasisha sana swala zima la kuongeza taaluma, kwa sababu mtoto anakuwa anapenda shule zaidi. Na katika kufanya hilo tulihamasisha wananchi kuchangia, lakini vile vile tukahamasisha shule zilime chakula chao wenyewe kwa ajili ya kulisha watoto wao. Hali hiyo imepelekea ufaulu kupanda sana. Niseme tu kwamba mwaka 2016 halmashauri ya wilaya Handeni ufaulu kwa mfano wa darasa la saba ulikuwa asilimia 62.3. Tukaja na mikakati hiyo ya kuhakikisha chakula kinalishwa shuleni, walimu tunawahamasisha walimu wetu kufundisha kwa moyo na kwa bidii na kwa uaminifu shuleni na kuwajibika vizuri. Ufaulu ulipanda mwaka 2017 ukafika asilimia 73.3. Lakini mwaka jana 2018 ufaulu wetu kiwilaya umekwenda asilimia 81.6. Kwa ni hali ambayo ufaulu unapanda mwaka hadi mwaka kutokana na hiyo changamoto ambayo tumezitatua za kuhakikisha kwamba kwanza watoto wanakula, lakini pili tunafanya watoto wapende shule, lakini vile vile wazazi nao kuweka msukumo kwa watoto wao kuhakikisha kwamba wanakwenda madarasani kusoma ili mwisho wa siku wamalize wakiwa wamefaulu vizuri. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo serikali yetu imewekeza miundombinu mizuri. Hapo unapoona hapa tuko shule ya sekondari kwa Matuku. Katika zile fedha za maboma, shule hii imeweza kukamilisha madarasa mawili mazuri kama inavyoonekana hapa. Madarasa yamewekwa katika mazingira mazuri yanayopelekea watoto kupenda kusoma na hatimaye kufaulu na hatimaye kuweza kujiandaa vizuri katika maisha yao ya baadaye. Shule hii ilipata shilingi milioni 25 za kujenga maboma na imekamilisha maboma haya mawili. Madarasa mnayoona yako mazuri ya kisasa, lakini vile wameweza kujenga darasa lingine pale ambalo lipo katika hatua ya umaliziaji. Tunaamini kabisa kwa uwekezaji tuliofanya kwenye shule hii, Ufaulu wa shule utapanda na hatimaye wanafunzi hawa watatoka hapa toka form 4 watafaulu kwenda form 5, watafaulu kwenda vyuoni na hatimaye wataweza kuboresha maisha yao kupitia sekta ya elimu.
Kwa jina naitwa Evelyn Daniel Mgaza, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kuhusu mazingira ya shuleni kwetu, kwa sasa tunapata chakula cha mchana, pia inasaidia wanafunzi kuwa makini katika masomo yao. Lakini sasa kwa vile tunapata chakula, wanafunzi wanakuwa wapo vizuri. Yaani hata darasani mwalimu anaweza akafundisha pia anaweza kumuelewa. Kuna matokeo mabaya kutokana na wanafunzi wanachoka, afu pia wanashindwa kupata chakula, wanakuwa na njaa. Basi pale inapelekea wanafunzi kushindwa kuconcentrate kwenye masomo.
Mahamudu Kabuji ni mwanafunzi wa sekondari Kwamatuku kidato cha 4. Katika kuthibitisha sera yetu ya elimu, wazazi waliweza kukubaliana na walimu wetu kuchangia chakula ambacho kitatuwezesha katika masomo yetu. Kabla hiyo, baada ya Mheshimiwa Rais kukataza michango aina yoyote, watoto walikuwa tunatoka saa 8 na hivyo muda mwingine kupoteza wakati wengine wanaishi katika nyumba za kupangisha. Hivyo baada ya kukubaliana, sasa hivi tumekuwa tunasoma mpaka saa 11:30. Hivyo kwa form 4 mpaka sasa kuna division 1, 2 pamoja na 3, ya mwisho ni 4, hakuna 0 sasa hivi, nahakikisha hilo.
Kwa jina naitwa Nasra Saidi Mwepongwe, ni mwanafunzi wa kidato cha 4A. Na matatizo ambayo tulikuwa tunapata kabla tujapata chakula, ilikuwa pekea matatizo wanafunzi wengine kukuta matatizo wanaumwa matumbo, lakini wazazi pia walichangia chakula ili kuweza wanafunzi waweze kusoma kwa bidii. Na pia sasa hivi tunasoma remedial kuanzia saa 8 ile hadi saa 11, na wengine tunakuwa tunakaa hostel pia tunasoma muda kuanzia saa 1 hadi saa 4. Sasa hiyo imepelekea kupunguza changamoto ya kufeli wanafunzi katika shule yetu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mayombya, mwanafunzi wa kidato cha 4B. Hali ya mazingira hapa shule kwetu kwa sasa hivi imeboreshwa kutokana na utolewaji wa chakula kwa wanafunzi kwa mlo mmoja kwa siku, na pia kwa wale wanaokaa hosteli wanapata na chakula cha usiku ili kuongeza ufaulu. Kwa mfano matokeo yetu ya mwaka hayakuwa mazuri, ila kutokana na mazingira hapa shule wanafunzi wanapata chakula. Tukafanya mtihani wa pre-NECTA mwezi uliopita, matokeo yetu yakawa yameongezeka.
Kwa jina naitwa Neema Zakayo Uliwelu. Kwa kweli mazingira yetu sasa hivi yamekuwa mazuri kutokana na kuwepo kwa maji hapa shuleni pamoja na kuwepo kwa chakula cha mchana pamoja na wanaokaa hosteli. Kwa hiyo imezidisha ufaulu kwa wanafunzi, sio kama kipindi cha zamani. Kwa sababu kipindi cha zamani hakuna maji, kulikuwa na changamoto za maji hapa shuleni pamoja na kutokupatikana kwa chakula.
Kwa majina anaitwa Michael Noras Mitwe, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Kwamatuku. Shule ya sekondari Kwamatuku ilianzishwa mwaka 2007 ikiwa na wanafunzi 62, kati yao wasichana 10 na wavulana 52. Kwa sasa shule ya sekondari Kwamatuku ina jumla ya wanafunzi 384, kati yao wavulana 176 na wasichana 208. Shule ya sekondari Kwamatuku awali tulikuwa na changamoto ya miundombinu kutokana na kuongezeka kwa ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 7 mwaka jana, hivyo kupelekea upungufu wa vyumba vya madarasa. Lakini kutokana na changamoto hiyo, uongozi wa kata kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri chini ya Mheshimiwa Mkurugenzi William Makufi walifanya jitihada mbalimbali na kuanzisha ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Shule ya sekondari Kwamatuku kutokana na kuboreshwa kwa miundombinu kuwepo na ongezeko la ufaulu. Awali kwa mwaka 2017 ufaulu ulikuwa asilimia 65. Mwaka 2018 ufaulu uliongezeka kutoka 65 na kwenda 74, na 2018 ufaulu pia uliongezeka kwa kidato cha pili na kidato cha nne kwa mitihani ya kitaifa kutoka ule ufaulu wa awali mpaka kufikia ufaulu wa asilimia 95. Kitu kilichofanyika ili kuongeza uandikishaji wa watoto wa kike, Ni miundombinu rafiki. Shule yetu inayo hostel ambayo watoto wa kike wanaotoka jamii za wafugaji pia inawahamasisha kuendelea na masomo yao, tofauti na awali ambapo jamii za wafugaji wengi huwa hawapendi wasichana kusoma shule. Kwa hiyo imeendelea kutolewa elimu juu ya umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike. Pia tunayo maji, huduma ya maji shuleni kwetu ambayo pia nayo ni kivutio kutokana na watoto wengi wanakokaa huko ulayani hakuna maji, lakini wakiwepo shule wanajihisi kwamba wako katika mazingira salama.
Naam, hayo ni mambo ya Kilindi, tuseme wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, lakini vile vile tulikwenda wilaya Handeni ambayo ina halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya pamoja na halmashauri ya mji. Halmashauri ya wilaya tulizungumzia zaidi kuhusu maswala ya elimu, lakini vile vile uwezeshaji wananchi kiuchumi kama ulivyoona wenyewe walivyokuwa wanazungumza. Lakini kwa halmashauri ya mji tukazungumzia kuhusu hospitali ya wilaya ambayo imepandisha mapato zaidi ya maradufu. Kwa hiyo turudi sasa hapa kwa mkuu wa mkoa. Tumezungumzia swala la maji, twende kwenye swala la elimu. Mwaka jana ulisema kwamba mmefanikiwa kupandisha kiwango cha ufaulu kutoka asilimia 61 2015 na kufikia asilimia 75 kwa mwaka huo 2018. Tumesimama wapi sasa hivi?
Ni kweli kwanza tulitathmini, tulifanya mkutano wa wadau wa elimu na tulifanyia Handeni wa siku mbili. Si tu kwa maana ya kukaa kwenye mkutano, lakini tulipata nafasi ya kutembelea baadhi ya maeneo ya shule pamoja na jamii ambako watoto wetu wanasoma. Na moja eneo ambayo tuliona ni eneo la kimkakati ni watoto kupata chakula. Handeni imefanya vizuri kwa kuhakikisha dhana ya elimu ya kujitegemea ambayo iliasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere na rais wetu Dr. Magufuli anaisisitiza kujitegemea. Ndio maana hakuna chakula kinachosambazwa vijijini sasa hivi. Tulianzisha programu ya kulima chakula mashuleni, na Handeni walichofanya ni kuchukua mbegu za mihogo na kuzigawa kwenye mashule bure, na watoto wale pamoja na walimu wakalima kwenye mashamba yao. Sasa kile ndio chakula kinawasaidia kupata chakula cha mchana, lakini ziada wanauza, wanapata fedha, wanaweza kununua mahitaji ya chakula ya aina mbalimbali. Kulingana na utaratibu huo, imeleta hali ya watoto kushiriki kwenye masomo, kusoma kwa muda wa kutosha, lakini pia hata walimu kuweza kutumia muda wao vizuri zaidi katika kufundisha. Lakini eneo la pili tulibaini juu ya changamoto ya upatikanaji wa walimu kwenye kila shule. Tukaona kuna haja ya kuwa na makambi hasa kwa watoto wanaotaka kufanya mitihani ya kitaifa. Na tumefanya hivyo kwa sababu ukiacha kila shule jiandae yenyewe, tuligundua kuna mahali unakuta walimu hawatoshelezi. Kwa the best way ni kuwaunganisha pamoja. Wanakaa kwenye kata, wanakubaliana shule gani waende, watoto wote kama darasa la saba, wote wanaofanya mitihani ya darasa la saba mwaka huu, wote walikuwa kambini. Kwa wanakutana kwenye kata moja, halafu tunaunganisha nguvu ya walimu kutoka kwenye kila shule. Tunachukua walimu ambao the best tunawaweka katika shule moja. Kwa hiyo kazi yao inakuwa ni kuwafundisha wale watoto kuweza kuandaa kwa ajili ya mitihani ya darasa la saba. Kwa hiyo tuna uhakika na tuna imani kwa maandalizi tuliyoyafanya ya darasa la saba na maandalizi tunayoendelea kuyafanya kwa ajili ya form 4, tutakuwa tumefanya vizuri zaidi kwa mwaka unaokuja, kwa sababu sasa tumeanza kuweka misingi mizuri zaidi ya kuandaa watoto wetu kujiandaa na mitihani ya mwisho. Na tumeboro tu uzoefu kwenye klabu. Hakuna klabu inaenda kwenye kushindana bila kujiandaa kwenye kambi. Na sisi tunataka tufanye kwa utaratibu huo ili kuandaa vizuri zaidi watoto wetu.
Handeni wanafanya vizuri kwenye kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata chakula hata mlo mmoja pale shuleni. Labda kuna mpango wote wa kuhakikisha kwamba mkoa mzima unachukua utaratibu huo. Lakini la pili, Handeni pia ina utaratibu mzuri unaosifiwa na wengi wa kuhakikisha kwamba mtoto anapoanza darasa la kwanza anamaliza mpaka darasa la saba, kwa sababu kwa miaka ya nyuma niseme Tanga hilo lilikuwa ni tatizo kwamba mtoto anaanza darasa la kwanza, darasa la nne kashaondoka shuleni, la tano kaolewa na mambo yanaendelea kama hivyo. Huu utaratibu nao upo kwenye wilaya nyingine au halmashauri nyingine?
Kwanza niseme tu kwamba karibia wilaya zote, na katika wilaya ambazo zilikuwa ziko nyuma kiufaulu katika elimu kwa mkoa wa Tanga ni Pangani. Kwa mwaka jana Pangani ndio imeongoza kwenye halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga. Imetoka kwenye 160 na kitu mpaka imekuja kushika nafasi ya 50 na kitu kitaifa, na imekuwa ya kwanza ndani ya mkoa wa Tanga. Maana yake ile dhana ya pwani, wazazi wa pwani, watoto wa pwani kutokupenda elimu Hii imekuwa ni swala la kihistoria, na mafanikio yametokana na kwanza elimu. Wananchi wetu wanapata elimu ya kutosha. Sisi viongozi, si tu viongozi wa serikali, hata viongozi wa dini, tunakaa pamoja kujadili swala la umuhimu wa elimu katika taifa letu, na tunawaambia hakuna namna ya kumwezesha mtoto au kumwezesha Mtanzania kama hana elimu. Kwa hiyo the best way ya kumwezesha, lazima umwezeshe katika elimu. Ukimwezesha kwenye elimu, hata program zingine zinazokuja, ziwe za afya, ziwe za maji, ziwe za kilimo, ziwe za uwezeshaji, ziwe za uvuvi, atatumia vizuri zaidi fursa hizi za uwezeshaji kama anayo elimu ya kutosha. Kwa hiyo nafarijika kuona kwamba kila wilaya imebuni utaratibu na mfumo mzuri zaidi wa kuhakikisha watoto wanapata chakula, lakini pia wanakaa kwenye makambi ili kufanya maandalizi mazuri zaidi ya kufanya mitihani yao ya mwisho.
Tunaendelea na kipindi cha Tunatekeleza. Ikiwa ndio kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Tunatekeleza hii leo inatokea katika wilaya ya Korogwe, pamoja na wananchi na watendaji wote ambao unawaona na kuwasikia, pia naye mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela. Sasa kabla hatujaendelea mbele na mahojiano na mkuu wa mkoa, hebu twende sasa katika maeneo mengine ambayo tumepita. Tumepita hapa Korogwe, Korogwe halmashauri ya wilaya, lakini pia tumepita halmashauri ya mji wa Korogwe, lakini vile vile tukaelekea Lushoto. Katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe tumeangalia zaidi kuhusu kilimo cha mkonge. Kumbuka kwamba kumekuwa na malalamiko mengi katika miaka iliyopita kwamba mkonge unakufa, na ilikuwa ukizungumza Tanga kitu cha kwanza ni mkonge. Sasa hebu tuangalie sasa hivi wakulima wa mkonge wanasemaje. Lakini katika Korogwe mji tulizungumzia kuhusu masuala ya afya na afya hasa uboreshaji wa miundombinu manake ile ilikuwa ni zahanati ya Majengo ikapandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya ambacho we mwenyewe utajionea, sina haja ya kusema. Halafu tukapandisha Soni mpaka Lushoto. Lushoto nako tukazungumzia elimu, na elimu wao walikuwa wamejikita zaidi katika ujenzi wa madarasa na uendelezaji wa maboma.
Mimi naitwa Nicodemus John Bey, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Hapa tupo kituo cha afya Majengo. Kituo hiki kilianza miaka ya 70 na sasa hivi kinahudumia zaidi ya wakazi 68,000 wa halmashauri wa mji wa Korogwe. Ingawa sasa hivi tuna hospitali ya wilaya, tuna hospitali ya halmashauri ya wilaya yetu inaitwa Magunga. Mwaka jana tulipokea shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukarabati wa majengo matano katika halmashauri yetu. Na majengo hayo yamekamilika, majengo yanatumika sasa hivi. Kukamilika kwa kituo hiki, kwanza tumepunguza msongamano katika hospitali yetu ya wilaya ya Magunga. Alafu vile vile imepunguza referral, rufaa kutoka maeneo mbalimbali. Tulipewa milioni 500, lakini kuna kazi tulizoongeza, tumeongeza hizi walkways mnazoziona, tumeongeza mifumo ya maji vile vile na kuweka umeme. Hata hivyo halmashauri tulitoa fedha shilingi milioni 8.1. Vile vile naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha hizo shilingi milioni 500, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wanaopata huduma wameongezeka kutoka 50 kama ilivyokuwa awali mpaka 150. Kwa hiyo huduma imeboreka, vifaa tumevipata na majengo yameanza kutumika. Na fedha hizo, ujenzi huu ulifanyika ndani ya miezi 6 kama ambavyo maelekezo yametolewa na TAMISEMI. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na niwaombe tu Watanzania wote tumuombee sana Mheshimiwa Rais awe na afya nyingi, aweze kutuongoza vizuri sana, kwa maana sasa hivi rasilimali za nchi zinatumika na zinasimamiwa vizuri. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya Korogwe, nimhakikishie kwamba kama mkurugenzi mtendaji tutasimamia rasilimali zote ambazo serikali inaleta ndani ya wilaya. Vile vile kuna wodi moja ya wanawake ambayo halmashauri tumetenga milioni 40 kwa ajili ya kumalizia katika mwaka wa fedha 2019 2020.
Kwa majina naitwa Dr. Kelvin Pius Samike. Ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Majengo, kipo halmashauri ya mji Korogwe. Kituo cha afya Majengo ni moja kati ya vituo ambavyo vilinufaika na kuweza kupewa fedha kwa ajili ya kukipanua kituo na kuongeza upatikanaji wa huduma ambazo zinapatikana hapa. Hapo awali hichi kituo kilikuwa ni zahanati, lakini kilikuwa kinapokea wateja wengi kwa maana ya Wateja wa ndani ya halmashauri ya mji na wateja wengine kutoka wilaya za jirani kama wilaya ya Handeni pamoja na Korogwe vijijini. Kwa hiyo ilipatiwa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa kituo, ambapo mpaka sasa hivi tumekamilisha ujenzi wa majengo matano, ambapo tuna jengo la wazazi ambalo jengo la wazazi limeboreshwa kutoka kwenye jengo ambalo tulikuwa nalo, lilikuwa lina cube moja kwa ajili ya wamama kupata huduma ya kujifungulia, lakini sasa hivi tuna jengo lenye cube 4. Kwa hiyo tunaweza kuwa na wamama wanne kwa mkupuo ambao wanaweza wakapata hiyo huduma ya kujifungua katika kituo chetu cha afya Korogwe. Lakini pia tulipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara. Jengo letu la maabara lilikuwa la zamani, lilikuwa jengo chakavu na lilikuwa halina sehemu ya wagonjwa kuweza kukaa kwa ajili ya kusubiria hiyo huduma. Kwa sasa hivi tuna jengo jipya na hilo jengo limeshaanza kutumika na huduma pia zimeboreka, kwa maana kuna sehemu ya wagonjwa kuweza kusubiria na baadhi ya vipimo pia vimeongezeka kwa ajili ya wagonjwa kukidhi mahitaji yao. Lakini pia tulipata fedha ambazo zilitusaidia kujenga jengo la mionzi, ambapo hiyo huduma tulikuwa hatuna kabisa hapa, na mpaka sasa hivi hilo jengo limeanza kufanya kazi, lakini linatoa huduma ya ultrasound na huduma zingine. Tunasubiria vifaa vitakapofika tutaendelea kutoa huduma. Lakini pia tulikuwa hatuna jengo la upasuaji, lakini tunamshukuru Mungu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuliona hili akatusaidia fedha, na sasa hivi tuna jengo letu ambalo vifaa tumeshavipokea, baadhi havijakamilika, lakini mpaka mwishoni mwa huu mwezi wa 9 2019 ili jengo litaanza kufanya kazi. Lakini pia tunashukuru serikali yetu iliweza kutusaidia hizo fedha tukapata nyumba ya mtumishi. Hichi kituo kilikuwa hakina kabisa nyumba ya mtumishi, kwa maana kupata hata nyumba ambapo mtumishi anaweza akakaa karibu na kituo, lakini sasa hivi tuna nyumba moja mpya nzuri, na mtumishi ameshaanza kukaa, maana amekabidhiwa, anaishi pale. Kwa hiyo ni jambo jema kwetu sisi na ni jambo jema kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji Korogwe. Huduma zimeboreka kwa kiasi kikubwa. Kwa ukija kwa upande mzima wa jengo la wazazi, hapo mwanzo tulikuwa tunapokea wakina mama 25, lakini mpaka sasa hivi tunaweza kupokea wakina mama 40 mpaka 45 kwa mwezi. Pia huduma ya maabara imeboreka, ambapo mwanzo tulikuwa tunapokea wagonjwa 500, lakini sasa hivi tunapokea wagonjwa mpaka 702 kwa mwezi. Kwa hiyo tunapenda kusema tunashukuru serikali hii kwa maana tunaona mabadiliko kwa vitendo kabisa na huduma wananchi wanaifurahia. Napenda tu kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wetu, kwa maana ya halmashauri ya mji Korogwe, mkurugenzi amekuwa akitoa sana kipaumbele kwenye kusimamia na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika kituo chetu cha afya. Pia mganga wetu mkuu wa halmashauri ya mji Korogwe, Dr. Elizabeth Nyema, naye amekuwa bega kwa bega pamoja na sisi kuhakikisha kituo kinafikia malengo ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufika.
Ninapenda kusema kuwa tunashukuru kwa ajili ya huduma hii na maboresho yaliyokuja sasa hivi. Kwa kweli zamani tulikuwa tunapata shida, tukija hospitalini tunakaa muda mrefu, sehemu za kukaa, na wakati mwingine madaktari kidogo, huduma inakuwa ndogo, lakini sasa hivi kwa kweli kwa uboreshaji tunashukuru. Alafu huwa tulikuwa tunaenda mwendo mrefu sana wa kwenda hospitalini, ila sasa hivi tunashukuru kwa haya maboresho. Kwa hiyo mpaka twende hospitali ya wilaya inakuwa ni mbali, tunashukuru sasa hivi tunakuja hospitali hizi sasa hivi za kata za nini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli kwa uboreshaji. Huduma sio mbaya, huduma ni nzuri, wanajitahidi kwa kweli. Ukija umezidiwa, unapata huduma ya kwanza haraka haraka, kuna chumba cha mapumziko, unahudumiwa haraka. Then ukiwa unaumwa zaidi, basi unakwenda kupelekwa ambulance ipo, unapelekwa hospitali kubwa kwa ajili ya huduma zaidi. Kwa kweli tunashukuru, nashukuru serikali, tunamshukuru Magufuli. Kwa kweli tunasema Magufuli asante kwa huduma yake, asante kwa utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru.
Ndio, mimi jina langu ni Tido Rashidi Mbwana, natokea Bagamoyo, lakini tunashukuru kwa kuboresha hospitali hii.
Imetupunguzia adha pia ya kwenda mbali, kwa sababu huduma kubwa ilikuwa tutoke mpaka hospitali ya wilaya ambayo Magunga, na ukifika kule unakuta watu ni wengi, foleni. Lakini sasa hivi tunashukuru, tukifika hapa tunapokelewa, tunafanya huduma za haraka haraka, na pia huduma sio mbaya, ni nzuri. Manesi wetu wanatujali, madaktari wanatujali. Atuongezee vitendea kazi kwa hospitali hii yetu ya Majengo ambayo inatuhifadhi sisi wa Kilole, Bagamoyo. Kwa tunashukuru. Kwa tunatembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka hospitali ya wilaya kutoka Bagamoyo. Lakini tunashukuru hata sasa hivi japo pana umbali kidogo kutoka Bagamoyo, lakini tunashukuru mama wake zetu wanakuja wanajifungua, wanapokelewa. Pia tunashukuru huduma ni nzuri.